Oh. Nasema sauti unaisikia, rohoni unaumia. Nasema nakupenda, leo amekukimbia. Uko kando unajutia, ndotoni anakujia. Kwenye uwanja wa mapenzi mechi kufia. Uko lonely, peke yako unaumia. Dunia ya mapenzi leo imekuelemea. Uko lonely, uko lonely, uko lonely. Umekuwa kama
Hongereni sana.
Asante sana. Asante.
Shemeji.
Ndio.
Afya ya mama iko vizuri, afya ya mtoto pia iko vizuri.
Sasa. Ndio.
Ila kuna shida kidogo. Usiogope. Mtoto yuko nje ya mfuko wa kizazi, kitaalamu tunaita bed rest. Kwa ushauri zaidi, haupaswi kufanya kazi ngumu, unapaswa utulie.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba asifanye kazi yoyote ngumu, asichote maji labda, asiwe anafagia fagia, si ndio maana yake?
Yeah, hatakiwi kuchota maji, kunyanyua vitu vizito, hatakiwi kuinama, hatakiwi kukimbia, anatakiwa atulie.
Okay. Umesikia? Okay. Tumelielewa hilo daktari. Kingine zaidi?
Tatizo hakuna lingine zaidi ya hilo. Kwa muwe makini ili kumlinda mtoto, sawa?
Nashukuru sana daktari. Asante sana.
Haya, mtapitia hapo reception.
Ndio. Na tunarudi tarehe ngapi tena?
Oh, mnarudi tarehe 23.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Piteni hapo reception mchukue dawa. Mama utatumia dawa vizuri na ujitahidi pia kula.
Usijali kwenye hilo, mimi nipo, usijali.
Haya, karibuni. Haya.
Shemeji, mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka unisaidie. Mume wangu simuelewi sasa hivi. Yaani alivyo kwa sasa ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Hanielezi shida nini. Hataki kunijuza chochote kile kinachohusiana na yeye. Yaani kana kwamba hataki tushirikiane katika chochote. Vile vile kila kitu kinaporomoka katika maisha yetu. Kila kitu kinachotuzunguka, si biashara, si miradi, kiufupi tunaporomoka kiuchumi. Basi nikimwambia ama kumuuliza mume wangu shida iko wapi, ili nijue mimi kama mkeo na kusaidia vipi, ama tunapigana vipi na hili tatizo na hizi changamoto. Hataki kuniambia, anakuwa tu yuko kimya. Actually hii kitu inaniumiza na inanitesa sana. Sasa nikaonelea nije kwa kuwa wewe ni mshirika wake katika biashara. Kwa hiyo huenda ukanieleza bana, shemeji, kuna tatizo hili na hili na hili, ili tujue tunafanyaje kumsaidia huyu mume wangu.
Kiukweli shemeji, hilo swala ni gumu, lakini vile vile mimi mwenyewe linanipa ugumu, sijui naanzia wapi kumwambia.
Yote kwa yote tuachane na kikubwa shemeji, kuna mikopo ambayo ilikuwa inaendelea pia ambayo mimi siifahamu. Yeye mwenyewe ndo alikuwa anajua. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja shemeji, ndugu yangu ana wakati mgumu. Na ukiachana na hayo, faraja pekee, mshauri kwa sasa, mtu wa karibu ni wewe peke yake. Mimi ningeomba kitu kimoja, kwa maana kwenye ndoa nyingi inapotokea matatizo au shida, kati ya mmoja wapo huwa anakimbia, inaweza kawa mwanamke au mwanaume. Lakini sasa inatakiwa wewe ndio uwe faraja yake. Mimi nafikiri yote yataisha tu haya, na hiyo ndo mitihani ya dunia jinsi ilivyo. Mimi nafikiri hakuna kitu chenye mwanzo kikakosa mwisho, kila kitu kitaisha. Lakini mimi kwa sasa hivi hakuna chochote ninachokifahamu.
Sawa shemeji, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitapambana kama mke ili kujua nini shida ama nini tatizo ambalo anakutana nalo mume wangu. Japo wewe nahisi hahitaji kumshirikisha mtu yoyote katika hili tatizo, ila mimi nitapambana kama mke, nitasimama kwa kuwa nimeamua kumchagua yeye katika hali zote, mimi nitapambana naye shemeji yangu. Asante sana.
Nashukuru pia, naomba ufanyie kazi, lakini pia karibu sana.
Asante shemeji.
Shemeji, samahani kwa usumbufu, maana nimekuja bila mawasiliano, nimeingia tu ghafla na mapema kama hivi. Kikubwa mimi hapa nimemfuata mke wangu, maana mke wangu leo ana siku ya 4 nyumbani kwangu hayupo na hakuna mawasiliano yoyote, hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo nikajua kabisa atakuwa huku, na ndio maana mimi leo nimekuja hapa kumfuata mke wangu.
Karibu shemu.
Asante.
Wewe mdogo wangu wewe. Wewe umeniambia umemwaga mmeo. Kumbe mwongo hujamwaga, umefunga huko na mafurushi yako umekuja mpaka hapa. Mbona mdogo wangu hutaki kunielewa jamani? Mbona hutaki ndoa yako ikae na amani kila siku matimbwili matimbwili? Mbona wewe mwongo kiasi hicho? Haya, umekuja umekaa hapa hakuna chochote ulichoniambia. Kumbe mume wako hujamwaga. Umekuja mpaka hapa. Na yeye akaona ngoja aende, hajanipigia simu, angekuwa ni mwingine asingepiga hata, yaani asingekuja mpaka hapa. Mbona mdogo wangu hutaki kunielewa? Angalia mume wako anavyokupenda kiasi hiki jamani. Mpaka akakufuata mpaka hapa. Angekuwa mwingine mwanaume si angekuacha tu ukakaa mpaka siku utakazotaka wewe kurudi utarudi mwenyewe. Lakini angalia mpaka kufuata. Ujue kwamba anakupenda. Vumilia kwenye ndoa yako, tengeneza maisha na mume wako. Acha mambo ya kitoto kitoto, yani kuwa basi, yani amua kufanya kitu kimoja na mume wako. Achana mambo yani ya kukaa kila dakika mmegombana, unaniletea matatizo kila siku. Kuna muda mdogo wangu mpaka nachoka. Nompulira mto wange.
Nimpulira dada.
Ogendo stame omundoa yawe. Tikila siku nuijo ambatanina. Na ukitoka hapa kafunge mizigo kila kitu kwa mume wako. Na sitaki tena urudi hapa, labda urudi kwa amani. Uje na furaha na mume wako vizuri. Sio unakuja hapa na mamizigo unakaa hapa siku 4 siku 5. Sikutaki na mimi nimekuchoka. Ndio hayo, kama hutaki utajua mwenyewe.
Mke wangu, mimi nadhani umemsikia dada yako. Mimi hapa sikuja kwa ubaya, sikuja kukushtakia, sikufanya chochote kibaya. Nimekuja hapa kukufuata wewe mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba turudi nyumbani. Hayo mengine atakuja atazungumzika na tutayapanga tu, mambo yataenda vizuri mke wangu.
Kwa hiyo ungeona tu uje unichukue tuondoke nyumbani tukaongee mpaka anasema wanadada hapa unajisikia raha, si ndio? Hivi wewe mwanaume gani ambaye hutaki kunishirikisha kwenye mambo yako? Yaani wewe siku zote umekuwa ni mtu mwenye siri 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 za kupitiliza. Nina maana gani ya kuwa mkeo?
Ina maana gani ya kushare nyumba mimi na wewe? Au kuwa mwili mmoja? Si kushare matatizo? Kushare furaha ambazo ziko ndani yetu. Kuna matatizo. Ona sasa hivi ulivyobadilika. Sijui shida nini, na kuuliza mume wangu shida nini unataka kuniambia? Tunaporomoka kiuchumi. Umekaa tu na siri zako, hutaki kusema shida nini. Maduka yanapotea bila tu sababu, hutaki kuniambia. Ili swali kila siku nahangaika kukuuliza. Tumepoteza kila kitu tulichotafuta kwa jasho letu. Alafu unakuja kuniambia tu eti ize ungeniaga, unakuja kwa dada yako.
Sasa mke wangu, unataka yote niyazungumzie hapa hapa mpaka dada yako asikie? Ndio maana nimekufuata tu tukazungumze nyumbani. Kila kitu utakielewa na kila kitu utajua kwa nini nakuwa hivi. Mimi mwenyewe mke wangu sielewi, kwani mimi napenda kukatika hali hii? Mimi napenda kudangadanga au kuhangaika hangaika tu kutokuwa na maisha mazuri mke wangu. Wewe ndio uliobaki faraja yangu na wewe ndio kiongozi wangu sasa hivi. Wewe mwenyewe unalijua hilo. Na ndio maana nimekufuata, bila wewe mimi siwezi maisha yangu mke wangu. Twende tukaanze upya, twende tukapange kila kitu tujue tunafanyaje. Lakini sio kusema mimi muda wote unakuwa mtu wa kunisema, mtu wa kunipa lawama. Ah, mke wangu.
Mimi ndio mkeo. Utakapokuwa sawa ni juu yangu, usipokuwa sawa pia ni juu yangu. Unanielewa sijui? Sasa mimi kama ninapoongea ukweli ama ninapotaka kujua nini shida, naonekana naguu baba. Asante.
Ndio maana nimekufuata. Tuchukue mizigo yako, turudi nyumbani. Kila kitu tutazungumza nyumbani. Mke wangu, mke wangu mzuri. Basi naomba unisamehe. Kila kitu kiishe. Tufanye maisha mke wangu. Unielewa? Wewe kachukue mabegi yako, sio tuondoke zetu nyumbani. Sawa mpenzi wangu?
Pole. Taratibu. Taratibu, taratibu. Taratibu.
Mke wangu, pole mke wangu, pole. Dokta, twende.
Pole. Jitahidi. Pole, jitahidi.
Mke wangu, pole. Nisaidie basi mke wangu. Kivipi tena sana. Nakutegemea basi.
Usijali shemeji.
Ah, shemeji.
Pole mama. Usijali, utakaa sawa. Ai, kidogo tena.
Tumefanya jitihada zote za kidaktari, lakini nasikitika kuambia kwamba mtoto na mama tumempoteza. Pole sana kwa kipindi hichi kigumu shemeji. Pole sana shemeji.
Baada ya yote, hakuna chochote ambacho nimefanikiwa kukipata. Mwisho wa siku nimedondokea pua. Mpaka sasa tuko hapa. Kusudi la kukueleza hili au kukueleza haya yote, mke wangu, nahitaji amani, upendo. Lakini nimekaa muda mrefu sana na hiyo siri yenye maumivu makali katika moyo wangu. Yote kwa sababu ya tamaa zangu. Nilikuwa nahitaji utajiri, nahitaji pesa, nahitaji kuwa na maisha mazuri kama wenzangu. Lakini yote haikuwa na manufaa yoyote katika maisha yangu. Hakika unastahili heshima kubwa sana mke wangu. Au kuonyesha kunichoka wala kuniacha. Namna gani umeonyesha mwanamke wako kwangu, na hali ya kuwa mimi nilikuwa na makosa mengi na makosa makubwa. Mke wangu, nimekutesa, umenyanyasika, umefanya vitu vingine ambavyo havikustahili kufanyika. Yote na yote, mke wangu, naomba unisamehe. Mimi mume wako nimekukosea. Nahitaji msamaha wako, maisha mengine yaendelee.
Hivi ulikuwa unajua kama unanipitisha katika kipindi kigumu? Unajua nimeteseka kiasi gani? Mbona ulikuwa unanijaribu? Hivi unajua kama umenipitisha katika majaribu makubwa? Unajua hilo? Umenipitisha kwenye majaribu, umeniingiza kwenye visasi na watu, umeniingiza kwenye magumu, tena kikubwa umeniingiza kwenye shirki. Kwa nini uling'ang'ania shirki mume wangu? Hivi hata vitabu vya dini hukusoma Cholo? Sawa, umeenda kwenye shirki, ona umepoteza kila kitu. Umepoteza kila kitu, hata kile ambacho Mungu alikukuzawadia ukakipoteza. Mimi ni mwanamke wa aina gani ambaye nilisimama na wewe katika kila gumu, nilisimama na wewe katika kila hatua, kwenye baya na zuri ambayo uliamua kunifanyia. Nilifikia hatua ya kulewa kwa ajili yako Cholo. Nilifikia hatua kukujaribu kwa rafiki yangu nikiamini kwamba wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Ukanifanya mpaka niaishi maisha ya wanaume wawili kwa ajili yako. Sawa, uliamua kufanya. Sawa, uliamua kufanya. Kwa hiyo ulinioa mimi kwa sababu, si ndio? Mimi sio kuomba msamaha. Mimi nilisimama kama mke wako. Kama ungefanikiwa.
Mke wangu, haijalishi ningekuwa na hali gani, lakini kukwambia ukweli ningekwambia na msamaha ningekuomba mke wangu.
Sikiliza, mimi ni binadamu mwenzako, wala sifai kuomba samahani hivyo. Cholo, unapaswa kupiga goti kwa Mungu na kumlilia. Cholo, inapaswa kutoka kwenda kupiga goti kwenye kaburi la yule mwanamke uliyesababisha kifo kwa ajili ya shiriki zako, kwenda kulia na Mungu wako kwa ajili ya yule mtoto uliyesababisha aondoke kwa ajili yako.
Kama ingekuwa shirki Mungu amehalalisha, basi hili ulilotaka kulifanya lingefanikiwa. Mungu mwenye kujua hatima ndiye aliyesambaratisha kila kitu na kukufunza kumwamini yeye tu, na wala si njia nyingine uliamua kutumia mume wangu. Mimi kukuvumilia wewe si mjinga, kwa kuwa tunakupenda.
Mke wangu, hayo yote mke wangu yanasameheka, na ndio maana naomba radhi. Mimi kikubwa ninachotaka kukisikia kutoka katika kinywa chako ni msamaha wako tu mke wangu. Naomba unisamehe.
Mke wangu mzuri, nisamehe please, nakupenda mwenzio. Naomba unisamehe mke wangu, nakuomba.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli unisamehe mke wangu. Asante sana. Ahadi kubwa ambayo nayokupa, sitokuacha mke wangu mpaka pumzi yangu itakaposimama. Umenivumilia sana, umenipambania sana mke wangu.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupagawa na kuchomoka siwezi kwa siri, siri ya maumivu, siri ya maumivu, najaribu ila siwezi kuimili.